Habari, kwa majina naitwa Immaculate Thomas, ni mwanafunzi wa chuo, nasoma IFM mwaka wa pili, lakini pia nafanya biashara na kampuni ya Alliance in Motion Global. Nilibahatika kuifahamu hii biashara na kampuni ya Alliance in Motion Global kupitia rafiki yangu ambaye tulikuwa tunawasiliana naye Facebook. Ni rafiki yangu ambaye anaishi Uganda na aliweza kuwa ananitumia message kwenye Messenger na kunielezea kuna biashara ambayo anaifanya inaweza kukuingizia mpaka milioni 1 kwa siku. Lakini mimi sikuweza kumwamini kwa sababu hela ambazo alikuwa ananitajia ni kubwa sana. Kwa hiyo nilijua tu ni mtu ambaye labda ni tapeli au ni mtu ambaye anataka kunidanganya. Lakini hakukata tamaa, akawa anaendelea kuwasiliana na mimi na baadaye aliniomba namba zangu za simu za WhatsApp, akawa anachati na mimi WhatsApp, ananitumia bank statement zake na kuniendelea kunionyesha mafanikio yake jinsi anavyoendelea kufanikiwa, lakini bado sikumwamini kwenye hiyo biashara. Lakini hakukata tamaa. Mwezi wa 8 akawa amekuja Tanzania akaniomba tuonane, lakini pia nilimkatalia kuonana naye na akaendelea hivyo kunitafuta. Mwezi wa 11 tena akaja Tanzania kwa mara ya pili akaniomba tuonane, pia nikakataa kuonana naye, lakini alizidi kunisumbua kukata tamaa, akaniomba tuonane. Lakini kwa kuona kwamba ananisumbua sana nikasema tu bora nionane naye. Nikaonana naye kweli, akanielezea biashara jinsi ilivyo. Kiukweli siku ya kwanza mimi biashara sikuielewa na wala haikunivutia. Akaendelea kunitafuta ili aweze kunielewesha vizuri zaidi. Akaonana na mimi kwa mara ya pili akanielezea biashara. Niliona hela lakini bado nilikuwa naogopa kuanza hiyo biashara. Lakini nilivyoondoka pale nilianza kujichunguza mimi mwenyewe na kujiangalia na kujitafakari maisha ninayoishi bado sijaridhika nayo. Kuna vitu ambavyo navitaka lakini bado sijaweza kuvipata. Kuna vitu ambavyo mimi nataka kujisaidia mwenyewe lakini bado sijavitimiza. Kwa hiyo niliamua tena kumpigia simu ile kaka na kuanza kumuomba anielezee biashara upya vizuri nikiwa nimetulia ili niweze kuielewa. Na alikubali akanielezea vizuri, na hiyo siku alinikutanisha pia na watu ambao wamefanikiwa sana na akanionyesha shuhuda tofauti tofauti, na ndipo nilipofanya maamuzi ya kutaka kuanza biashara. Nilikuwa sina mtaji na niliweza kutafuta hela ya mkopo kupitia kwenye vikoba 500,000, ndipo nikaamua kuanza biashara yangu. Na kitu ambacho kilinipa moyo sana kwenye hii biashara ni kwamba siku yangu ya kwanza tu kuongea na marafiki zangu, niliwaita marafiki zangu wanne nikaelezea biashara na nikapata wawili ambao walisema wataanza biashara na ukweli wakaanza biashara. Na siku yangu ya pili pia niliwaita marafiki zangu nikapata rafiki yangu mmoja ambaye aliweza kulipa pale pale. Kwa hiyo kwa ujumla, kwa wiki yangu ya kwanza kwenye biashara niliweza kuingiza takriban 400,000. Hicho kitu kilinipa sana faraja na nikaona kwamba kweli ni biashara ambayo ninaweza nikatumia nguvu zangu zote na muda wangu na kuifanya na ikaweza kunisaidia kutimiza malengo yangu, kwa sababu tayari nilikuwa nimeona hela zimeanza kuingia. Na nilipomaliza mwezi mmoja kwenye biashara niliendelea na juhudi zile zile. Ndani ya mwezi wangu mmoja kwenye biashara niliweza kutengeneza 1,500,000. Hichi kitu kilinivutia sana na kilinifurahisha sana, na nikaona kiukweli biashara nikaendelea kufanya kwa nguvu hizi hizi ambazo nimezitumia kuanzia mwanzo, naweza nikatimiza malengo yangu mimi. Mimi nina malengo makubwa sana, nina malengo ya muda mfupi, lakini pia nina malengo ya muda mrefu, na pia napenda maisha mazuri na sipendi maisha ya kuajiriwa. Na ndo kama nilivyoambia kwamba mimi ni mwanafunzi wa chuo, niko mwaka wa pili, sitaki nikimaliza mwaka wangu wa tatu nikatafute ajira. Kwa hiyo hii biashara naifanya sana kwa moyo, na ninavyoangalia tu, ninavyoiona, baada ya miezi 6 kwenye hii biashara nitaanza kutimiza yale malengo yangu madogo madogo ambayo nilikuwa nayatamani. Natamani, sipendi kutumia usafiri wa daladala, napenda kuwa na gari langu mwenyewe. Na baada ya miezi 6 kwenye hii biashara nitaenda kununua gari langu mwenyewe, sio kupitia biashara nyingine, lakini ni hii biashara ya Alliance in Motion Global. Lakini pia napenda kuishi sehemu ambapo ni pazuri, sehemu ambapo nikienda nitafurahi, nitakuwa nafurahia kwamba naenda nyumbani. Na baada ndani ya hii miezi 6 kwenye hii biashara nitaweza kubadilisha sehemu ambapo ninaishi na kuishi sehemu nzuri. Na kuna malengo yangu mengine ambayo pia nimeyaweka, nitaenda kuyatimiza ndani ya miezi 6 kwa kupitia hii biashara ya Alliance in Motion Global, na baadaye nitaenda kutimiza malengo yangu yote makubwa. Kwa hiyo napenda kukushauri kwa wewe ambao unanisikiliza hapa, kama umeelewa hii biashara na kama bado hujapata kuifahamu, huu ni wakati sahihi wa wewe kutafuta na kujua ni jinsi gani unaweza ukafanya hii biashara, kwa sababu ndo kwanza kampuni inaanza Tanzania. Kwa hiyo na wewe una nafasi ya kuwa kati ya watu ambao ni waanzilishi wa kwanza hapa Tanzania. Kwa hiyo mtafute mtu yoyote yule aweze kukuelewesha, au kama kuna mtu ambaye amekutumia hii video aweze kukuelewesha vizuri jinsi gani unaweza ukaanza hii biashara bila kuchelewa, kwa sababu kama mimi nimeweza, hata wewe unaweza, na mtu yeyote yule anaweza akafanya hii biashara. Asante sana.